Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, na tunaendelea na ujumbe wa somo linalosema wajibu wa kuulinda uhai wa mwanadamu. Na msingi wa somo letu ni kwenye kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ile ya 8, sura ile ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa po uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo Roho wako Mtakatifu amekuwa akitufundisha katika somo hili, na leo tunaenda katika hatua nyingine tena. Tunahitaji ukazidi kutufundisha neno lako ambalo ni kweli, likaendelee kutuweka huru, tukazidi kuifahamu kweli yako, na neno hili liweze kufanyika baraka katika maisha yetu, kwa sababu umesema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Tunaamini una makusudi mema kwa ajili yetu, ndio sababu Mungu unatufundisha somo hili. Tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu aliyeanza kutufundisha ataendelea kutufundisha, na mapenzi yako yatatimizwa kwa kila mmoja wetu anayesikia ujumbe huu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tayari tangu tumeanza somo hili tumeshajifunza mambo mengi, na tumeona kwamba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ndiye mwenye mamlaka kubwa kuliko zote, kuliko mamlaka zote zilizopo. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu aliye hai, ndiye mwenye mamlaka kuu kuliko zote. Na kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka kuu, yeye ndiye mkuu. Na japo kuna wafalme, kuna watawala wengine, lakini yeye Mungu ndiye mtawala mkuu. Yeye ndiye mtawala mkuu, lakini pia yeye ni Bwana wa mabwana. Tunajua kuna mabwana katika ulimwengu huu, lakini Mungu ndiye mfalme wa wafalme, na Bwana wa mabwana. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 19 mstari ule wa 16 tunasoma hivi: naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo tunaona Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu sana kwa sababu yeye yuko juu ya falme zote, yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya mabwana wote, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na anatawala kutoka mbinguni na ufalme wake kuwa duniani pia. Kwenye ile Mathayo 6 mstari ule wa 9, wanafunzi wa Yesu walipomuuliza Yesu jinsi ya kusali, tunaona Yesu aliwapatia muhtasari wa jinsi ya kusali. Na moja ya mstari ule wa 9, Yesu akawafundisha wanafunzi wake kila wakati wanaposali waombe ufalme wa Mungu uje hapa duniani na mapenzi yake yaweze kutimia au yaweze kutimizwa hapa duniani, yaweze kutendeka hapa duniani. Kwa hiyo ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa au kutendeka hapa duniani, Mungu ameweka mamlaka, au tunaweza kusema ameweka uongozi pia hapa duniani. Na kwenye ile Warumi 13 tunaona maandiko yanayosema na kuhimiza kwamba kila mtu anapaswa kuitii mamlaka iliyo kuu, ambayo ni mamlaka ya Mungu mwenyewe, ambaye yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo maandiko yanasema kila mtu bila kujali cheo chake, bila kujali jinsia, bila kujali kabila, bila kujali dini yake, maandiko yanasema kila mtu anapaswa kuitii mamlaka iliyo kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mamlaka iliyo kuu ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Lakini kwenye hiyo hiyo sura ya 13 kwenye waraka wa Warumi, baada ya kusema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, anaendelea anasema, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona kumbe Mungu hatawali peke yake, lakini kuna mamlaka ambazo ameziweka ili ufalme wake uweze kutimizwa hapa duniani. Kuna mamlaka ambazo ameziweka. Na kiendelea ule mstari wa pili anasema, hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona maandiko hayo yanapozungumzia mamlaka zilizowekwa na Mungu, zinazungumzia mamlaka kuu mbili kama ambavyo tumeona kwenye somo lililotangulia. Mamlaka ya kimwili. Mamlaka ya kiroho ni viongozi wa dini wanaomwakilisha Mungu. Lakini mamlaka nyingine ni mamlaka ya kiserikali ambayo inawatawala kama ambavyo tumeona wafalme. Kuna viongozi wengine mbalimbali ambao wanakuwa chini ya hizo mamlaka. Na Mungu ameweka hizi mamlaka au ameziamuru hizi mamlaka na amezipatia uwezo. Mamlaka za kiroho zimepatiwa uwezo wa kiroho, lakini pia mamlaka za kiserikali au mamlaka za kimwili nazo pia zimepatiwa uwezo, zimepatiwa nguvu ya kuweza kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanaendelea kutimizwa hapa duniani. Na mapenzi ya Mungu yanapotimizwa au mamlaka zinapofanya vizuri, zinapofanya vyema, tunakuwa na utulivu na amani, lakini pia kunakuwa na utauwa wote na ustahivu na watu kuendelea kuokolewa na kupata kujua yaliyo kweli, kama ambavyo tunasoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 2, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na maombezi yafanyike. Hapo anazungumzia mamlaka ya kiroho, na hiyo mamlaka inapofanya vizuri, matokeo yake sasa ndio tunakuwa na utulivu katika ulimwengu huu, tunakuwa na amani, kunakuwa na utauwa wote na ustahivu, na watu kuendelea kuokolewa na kupata kujua yaliyo kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika somo hili, wajibu wa kulinda uhai wa mwanadamu, tunamtazama Kaini kuwa ndiye mwenye wajibu au dhamana ya kulinda uhai. Ndiye aliyekuwa na wajibu au dhamana ya kulinda uhai wa ndugu yake Habili. Na tumeona sababu Sababu ya kwanza kwa nini Kaini ndiye mwenye wajibu, na ndio sababu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua ndiye mwenye wajibu au ndiye anayewajibika, ndio maana alimuuliza kuhusiana na ndugu yake kwamba yuko wapi, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na huo wajibu. Lakini tunaona majibu ya Kaini kuonyesha kuepuka nini huo wajibu ambao alikuwa amepewa na Mungu. Na tunaona wajibu ambao Kaini alikuwa nao, kulikuwa na sababu ya yeye kuwa mlinzi wa ndugu yake au kuhakikisha usalama wa ndugu yake. Sababu ya kwanza, alikuwa ni ndugu yake wa damu. Lakini kuwa tu ndugu yake wa damu haikutosha. Yeye Kaini pia alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Yeye alikuwa ni kaka mkubwa wa Habili. Kwa maneno mengine, Kaini alikuwa ni kiongozi, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mkubwa. Kutanguliwa kuzaliwa au kuwa mzaliwa wa kwanza haikuwa kwa bahati mbaya. Mungu alimweka kwenye ile nafasi akijua ya kwamba anao wajibu wa kumlinda ndugu yake, wajibu usioweza kuepukika, kwa sababu yeye ndiye aliyepaswa kujua kile ambacho kimemtokea ndugu yake. Lakini tunachokiona kwa Kaini ni kwamba pamoja na Mungu kumpatia hiyo nafasi, hakuweza kuitumia nafasi yake ipasavyo, hakuweza kuitumia nafasi yake vizuri. Badala yake, kama ambavyo tumesoma hapo, badala ya kutenda vyema na kupata kibali mbele za Mungu, yeye akafanya kinyume. Badala ya kumlinda ndugu yake, akaweza kumuua. Kwa hiyo alishindwa kufanya vyema na kupata kibali mbele za Mungu. Matatizo mengi yanayotokea, yanayoendelea katika ulimwengu huu yanasababishwa na watu kushindwa kusimama katika nafasi zao na kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya, na hasa viongozi wenye dhamana, viongozi wa kiroho. Viongozi wengi wa kiroho wanaposhindwa kusimama katika zamu zao na kufanya vyema kama ilivyokuwa kwa Habili. Habili yeye aliweza kufanya vyema na Mungu akamkubali pamoja na sadaka yake. Lakini kuna viongozi wengi wa kiroho ambao hawafanyi vyema. Kwa hiyo Mungu anawakataa, lakini pia anakataa hata sadaka zao. Ukisoma kwenye Biblia unapata habari za Mfalme Sauli. Sauli Mungu alimkataa, akakataa na sadaka yake, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Mungu alimkataa Lakini pia Mungu aliweza kuikataa hata sadaka yake. Vivyo hivyo kwa viongozi wa kisiasa au kiserikali, na wao pia wanaposhindwa kufanya vyema katika nafasi zao ambazo Mungu amewapatia, kama ilivyokuwa kwa Kaini, matokeo yake wakati wote yanakuwa ni mabaya. Kama ilivyokuwa kwa Kaini, tunafahamu ya kwamba Kaini alikosea, alifanya kosa lililogharimu uhai wa ndugu yake. Na tangu wakati huo watu wengine kama Kaini, yani kumekuwa tangu wakati huo, tunaposoma habari hizi za Kaini na Habili, tunaona pia kwamba kuna watu wa aina hiyo. Kuna watu ambao wako kama Habili, lakini pia kuna watu ambao wako kama Kaini. Na tukio hili lilipotokea wakati ule likaandikwa, hii habari ikaandikwa kwenye Biblia, lina mafunzo ya kutufundisha kujua makosa yaliyofanywa na sisi tusiweze kuyarudia yale makosa au tuweze kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo kupitia somo hili tutaangalia makosa ya Kaini katika siku zetu ili tuweze kujua kile kinachohitajika kufanya, tuweze kujua ni kitu gani tunahitaji kufanya na ni kitu gani ambacho hatutakiwi kufanya. Kupitia somo hili tutaangalia yale makosa, na yale makosa yatatusaidia kujua ni kitu gani tunatakiwa kufanya na kitu gani hatutakiwi kufanya, ili mapenzi ya Mungu ya kutuweka hapa duniani yaendelee kutimizwa kwa kila mmoja wetu, ili kusudi la Mungu kukuweka wewe hapa duniani, kuniweka mimi hapa duniani liendelee kutimizwa, kwa sababu tuko hapa duniani kwa kusudi la Mungu na si vinginevyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kosa la kwanza ambalo tunaliona Kaini alilolifanya, tunaona majibu yake baada ya kuulizwa swali na Mungu. Majibu yake yalikuwa ni mepesi sana kulingana na swali au hoja nzito ambayo Mungu alileta kwake. Wakati Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Alikuwa anamuuliza kuhusiana na tukio kubwa, tukio zito ambalo lilikuwa halijawahi kutokea katika historia ya mwanadamu tangu kuumbwa kwake. Lilikuwa ni tukio kubwa, na tunaona kosa la Kaini kama ambavyo watu wengi wanakosea. Mahali kunapokuwa na hoja nzito, Wao wanachukulia na kujibu kwa wepesi. Yaani jibu ambalo Kaini alilitoa alikuendana na uzito, alikuendana na ile hoja ambayo Mungu alileta kwake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alikuwa anazungumzia juu ya uzima au uhai wa Habili kutolewa, lakini tunaona Kaini akijibu majibu kirahisi rahisi tu. Yaani alijibu swali gumu, lakini anatoa majibu mepesi, majibu rahisi, yaani amerahisisha tu. Mungu atusaidie sana. Na ndivyo watu wengi wanavyofanya, na ndivyo watu wengi wanavyoendelea kukosea. Viongozi wa kiroho, viongozi wa kiserikali, kunapokuwa na hoja nzito inayohitaji kutafakari, unaona Kaini badala ya kutafakari juu ya lile tukio ambalo lilikuwa ni zito, hata kwake lilikuwa ni mara ya kwanza kuona ndugu yake akiwa amepoteza uhai, kwa sababu hakukuwa na mwanadamu mwingine yeyote ambaye alishakutana na hilo tukio la kupoteza uhai wake wa kimwili. Lilikuwa ni tukio la kwanza. Lakini tunaona Kaini anaulizwa na Mungu kuhusiana na hilo tukio kubwa, lakini unaona kutokujali kwake. Badala ya kutafakari, yeye akachukulia kwa urahisi tu kile alichokifanya. Na watu wengi kunapokuwa na hoja nzito inayohusu uhai wao, inayohusu maisha yao, wao mara nyingi hufanya kosa kama lile kosa lililofanywa na Kaini, kuchukulia tu urahisi rahisi. Katika mafundisho ya Yesu, Yesu anasema ni faida gani mtu kuupata uhai wake? Ni faida gani mtu kuupata ulimwengu wote na kisha apate hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Uhai ndilo jambo lenye maana katika maisha ya mwanadamu. Uzima huu wa sasa na ule uzima ujao, uzima wa milele, ndio wenye maana kubwa katika maisha ya mwanadamu kuliko kitu kingine chochote. Lakini Mungu anapoleta hoja, kama ambavyo maandiko yanasema ya kwamba leteni hoja zenye nguvu, njoni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Mungu anapoleta hoja zenye nguvu kama alivyofanya kwa Kaini, tunaona kosa la Kaini. Kaini anapuuzia ile hoja ambayo ililetwa na Mungu. Anasema yeye sio mlinzi wa ndugu yake, lakini Mungu anamwambia jinsi uhai ulivyo wa thamani. Anamwambia ya kwamba damu uliyoimwaga ya Kaini, ya Habili, sauti yake imesikika Sauti yake imenililia, na ndio sababu ninakuuliza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunachojifunza ili kurekebisha kosa ambalo Kaini alilifanya na likampelekea mahali pabaya, akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kabla ya kujibu hoja ambayo Mungu ameiweka mbele yako au neno la Mungu limeiweka mbele yako, unatakiwa kutafakari. Haleluya. Unatakiwa kutafakari na kutoa majibu kulingana na hoja ambayo imetolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kosa jingine la Kaini ni unafiki. Tunajua kabisa mpaka Mungu anakuja kumuuliza Kaini, kuna jambo ambalo lilitokea na jambo hilo lilikuwa limefanywa na Kaini mwenyewe. Na Kaini alikuwa anajua alichokifanya, kwa sababu kama maandiko yanavyosema, alimwambia mdogo wake twende uwandani, na maandiko yanasema huko uwandani akamwinukia ndugu yake akamuua. Kwa hiyo alipokuwa mbele za uso wa Mungu, wakati wanazungumza na Mungu na majibu yaliyokuwa anayatoa, yale aliyoyasema mdomoni ni tofauti na alivyokuwa ndani. Ndani ya moyo wake alikuwa anajua alichokifanya, lakini tunaona majibu ambayo alikuwa anamjibu Mungu yanaonyesha kwamba alikuwa ni mnafiki. Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia jihadharini na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Na Yesu aliwakemea sana Mafarisayo. Alisema, ole wenu Mafarisayo wanafiki, kwa sababu mnasafisha kikombe ndani, nje kinakuwa ni kichafu. Kwa hiyo maana ya unafiki ni kuficha uovu ndani na kutegemea mwonekano mzuri wa nje. Kwa hiyo Kaini yeye alifikiri yale maneno yake mazuri au majibu anayomjibu Mungu kwamba anaweza akamsaidia. Lakini kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa. Yaani hakuna jambo lolote ambalo limefichwa ambalo halitajulikana. Yote yatakuwa wazi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Kaini tunamwona ni mtu mbaya, ni muuaji. Lakini haya ndiyo makosa yaliyompelekea huko. Haya ndiyo makosa yaliyomfikisha huko. Kwa sababu hata kabla ya kumuua ndugu yake Habili, Mungu alikuwa anazungumza naye. Kabla Mungu alimwambia kama ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea nayo inakupasa uishinde hiyo dhambi. Lakini yeye pamoja na kuambiwa akaendelea kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Maandiko yanasema mnapoisikia sauti yake msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Aliendelea kushupaza shingo yake, na sababu yake ni unafiki.
Kosa lake kubwa lilikuwa ni unafiki. Unajua, kama una kitu ambacho hujakitoa kinazuia nafasi ya kile, kama una kitu kibaya ambacho hujakitoa kinazuia nafasi ya kitu kizuri kuingia. Kwa hiyo wakati Kaini Mungu anamwambia neno la Mungu, yeye kwa sababu ndani alikuwa na unafiki, neno la Mungu alikupata nafasi katika moyo wake. Ndio maana ule unafiki ukaendelea na kusababisha kifo cha ndugu yake. Lakini kosa jingine la Kaini tunalojifunza ni kwamba Kaini alishindwa kuzuia tatizo likiwa katika hali ya uchanga. Mungu atusaidie sana. Unajua, hata moto unapowaka ni rahisi kuuzima unapokuwa kwenye hatua ya kwanza, ni rahisi kuuzima, lakini ukishachanganya inakuwa ni vigumu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 na wa 4 tunasoma hivi: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Naona tatizo la Kaini lilikoanzia. Alidharau taratibu za utoaji, kwa sababu kutoa kulikuwa na maelekezo yake. Ni vitu gani vinatakiwa vitolewe na vitu gani vimekatazwa kutolewa kwa Mungu. Maandiko yanasema ni machukizo kuleta sadaka mbele za Bwana ambayo ni kilema. Kama ni mnyama ambaye ni kilema au anawaa lolote, hupaswi kuleta madhabahuni. Ndio maana tumesoma hapa tofauti kati ya Habili na Kaini. Maandiko yanasema Habili, kwa sababu yeye alikuwa ni mfugaji, akachagua katika wanyama walionona ndio akamletea Bwana. Lakini Kaini yeye akachukua yale mabaki, yale masazo, na yeye akayaleta kama sadaka. Lakini maandiko yanasema Mungu hakuweza kumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Na ndiyo sababu ya Kaini kukasirika. Ndiyo sababu ya Kaini kumnunia ndugu yake, kuwa na ghadhabu kwa ajili ya ndugu yake, kwamba kwa nini ndugu yangu yeye amekubalika mbele za Mungu, lakini na sadaka yake pia imekubalika. Ndio akaingiwa na roho ya wivu, akaingiwa na roho ya chuki, na matokeo yake tunaona akaweza kumua ndugu yake. Kwa hiyo alishindwa kudhibiti lile tatizo. Kama angekuwa ametoa vizuri kama Habili alivyotoa, asingefika kwenye uuaji. Lakini alifika kwenye uuaji kwa sababu tu ya utoaji. Unajua, kuna watu ambao wanapunguza uzito wa dhambi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yaani kuna dhambi ambazo mtu anaona hii ni kubwa, kama ilivyokuwa ukubwa wa dhambi ya Kaini ya kumuua ndugu yake, si ndio ilionekana kubwa baada ya kumuua ndugu yake? Ndio tatizo lilionekana kuwa kubwa.
Lakini hilo tatizo tunaona hakukurupuka tu kwenda kumuua ndugu yake, lakini tunaona tatizo lilikuwepo. Tatizo mpaka anamuua ndugu yake lilisababishwa tu na uchoyo, kutotoa vile ipasavyo. Kwa hiyo kama angekuwa ametoa vizuri, hata zile roho nyingine ambazo zilimwingia, roho za hasira, roho za wivu, roho za chuki, zisingekuwepo. Lakini hizo roho zote zimefunguliwa mlango na uchoyo, ubinafsi, tamaa ya mali, kuzuilia sehemu ya zile baraka ambazo Mungu alikuwa amembariki. Kwa hiyo tunaona hilo kosa, alishindwa kudhibiti tatizo likiwa katika hali ya uchanga. Mungu atusaidie sana. Kwenye Yakobo 1:15-16 anazungumzia jinsi ambavyo tatizo linaanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yakobo 1:15-16. Tasoma. Halafu au nianze 14. Anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Unaona? Kaini alijaribiwa na tamaa yake mwenyewe akivutwa na kudanganywa kuhusiana na nini? Na mali alizokuwa amebarikiwa na Mungu. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona alishindwa kuidhibiti tamaa, akawa mchoyo. Na Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kuhusiana na uchoyo, anawaambia wajihadhari na uchoyo, kwa sababu uzima wa mtu hautokani na wingi wa vitu alivyo navyo. Tunaona watu matajiri pamoja na wingi wa vitu walivyo navyo, mali na vitu vingine, lakini inapofika wakati wa roho yake kutakiwa, wakati wa mwili kutengana na roho, hata hizo mali na vitu vingi ambavyo mtu amejilimbikizia haviwezi kumsaidia. Ni kushindwa kusimama vizuri katika nafasi yake kama ambavyo tumeona. Lakini pia Esau alishindwa kusimama katika nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Na unaposhindwa kusimama katika nafasi yako, au mtu anaposhindwa kusimama katika nafasi yake, kwa hiyo anashindwa kuwa kielelezo. Badala yake anatawaliwa na tamaa, uchoyo, wivu, chuki, hasira, uuaji, uzembe, dharau na mambo mengine kama haya.
Lakini kosa jingine pia la Kaini ni kiburi. Tunaona kiburi cha Kaini kulingana na majibu ambayo alikuwa anamjibu Mungu. Yaani mtu akiwa na kiburi utamgundua tu kwa majibu yake, majibu anayoyatoa. Naona Kaini anamwambia Mungu kwamba je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Anajaribu kuepuka wajibu. Kwa hiyo kiburi kinamfanya pia mtu atumie vibaya nafasi ambayo Mungu amempatia au uwezo wake au nguvu ambayo Mungu amempatia. Anaweza kutumia vibaya, au mamlaka aliyo nayo anaweza kutumia vibaya kwa sababu ya kiburi. Kiburi ndio kinamfanya mtu asisikilize mashauri, asisikilize ushauri, ushauri mzuri unaotolewa kwa ajili ya kumsaidia yeye katika nafasi yake. Kama ambavyo tumeona Mungu alimpatia ushauri Kaini hata kabla ya kumuua ndugu yake. Alimwambia kwamba una namna mbili, ukifanya vyema utapata kibali kama ambavyo ndugu yako Habili amefanya, na wewe utapata tu kibali. Lakini usipotenda vyema hutapata kibali. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kosa jingine la Kaini ni kupoteza upendo wake wa kwanza kwa Mungu. Kupoteza upendo wake wa kwanza kwa Mungu. Kwenye Mathayo 24:12 maandiko yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Tunaishi katika kipindi ambacho watu wengi wamepoteza upendo wao wa kwanza kwa Mungu. Tunapozungumzia upendo wa kwanza, tuna maana ni upendo wa kumpenda Mungu kwanza, yaani kumtanguliza Mungu kuliko kitu kingine chochote. Yaani nafasi ya kwanza katika maisha ya mtu inakuwa ni ya Mungu mwenyewe. Kama amri zinavyosema, amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Na ndio unapata ile ya pili inayofanana nayo ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Lakini pia kwenye zile nyaraka ambazo, kwenye zile barua ambazo ziliandikwa kwa makanisa saba ya Asia, kwenye Ufunuo 2 sura ya 4, waraka kwa kanisa la Efeso au barua kwa kanisa la Efeso, ule mstari wa 4 unasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Tunajifunza hizi habari za Kaini kwa sababu alifanya makosa, lakini kukosea kwake kunatufundisha sisi tusirudie yale makosa ambayo aliyafanya. Tunaona Kaini alipoteza upendo wake wa kwanza kwa Mungu. Lakini sio tu kupoteza upendo wake wa kwanza kwa Mungu, alipoteza pia upendo wake wa kwanza kwa ndugu yake, kwa sababu kuna upendo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba amri ya kwanza inataka umpende Mungu, lakini amri ya pili inataka umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo jirani wa Kaini alikuwa ni Habili, ndiye aliyekuwa mtu wa karibu.
Lakini tunaona Kaini alipoteza upendo na hii unaona ni kama kanuni. Huwezi ukaupoteza upendo wako kwa Mungu alafu ukaendelea kumpenda ndugu yako. Haiwezekani. Kama ambavyo tumeona Kaini alianza kupoteza kwanza upendo wake kwa nani? Kwa Mungu. Na baada ya kupoteza upendo wake kwa Mungu, automatically, yani ilikuja tu yenyewe kupoteza upendo wake pia kwa ndugu yake. Vivyo hivyo unapokuwa na upendo kwa Mungu, vivyo hivyo huwezi kupoteza upendo kwa ndugu yako, kwa sababu kuna upendano wa ndugu. Maandiko yanasema upendano wa ndugu na udumu. Na huko nyuma tayari tulishaona kuna ndugu wa kiroho na ndugu wa damu, ndugu wa kimwili. Wote Mungu anasisitiza kupendana. Mungu atusaidie sana.